Hakuna feeling nzuri kama kujisikia au kujitambua kwamba kuna mtu fulani anakupenda na anaonesha mapenzi yake hadharani kabisa juu yako. Hili jambo tumeliona jana baada ya ugomvi mkubwa ulioibuka kupitia Instagram. Rayvanny aliandika maneno mengi sana kuhusiana na kauli ambazo Juma Lokole alikuwa anaongea. Juma Lokole kupitia interview, kuna baadhi ya mambo alijisahau na akapitiliza, akaanza kushindanisha kati ya Paula pamoja na Fayma, ni nani haswa anafaa kuwa katika mahusiano na Rayvanny. Juma Lokole alisema kwamba uzuri wa Paula ni mtu ambaye anajielewa, lakini pia sasa hivi yupo Uturuki anasomea udaktari, hivyo ni mwanamke sahihi kabisa kwa Rayvanny. Lakini pia Juma Lokole akaendelea kwa undani zaidi, akaanza kumkandia Fayma, akasema kwamba Fayma hana akili nzuri, mara, mara kwa mara anawaza photoshoot, anawaza kupiga picha na vitu kama hivyo, na hana issue yoyote maalum ambayo inamweka mjini. Sasa hili jambo Rayvanny akalisikia na hakupendezwa na maneno ambayo Juma Lokole aliweza kuongea, na ambaye zaidi aliweza kuongea maneno haya kupitia interview. Ni jambo ambalo Rayvanny hakufurahishwa, na moja kwa moja akaingia kwenye akaunti yake ya Instagram. Rayvanny akaanza kumtumia Juma Lokole ujumbe, akasema kwamba tabia yake aliyoifanya hajaipenda kabisa, na akizingatia kwamba Fayma ni mama mtoto wa Rayvanny. Hivyo hilo jambo Rayvanny hakulipenda kabisa, na akamsihi sana Juma Lokole aweze kuacha tabia hiyo ya kumsema mke wake au mpenzi wake wa zamani hadharani. Sasa kupitia Instagram posti pamoja na comments za mashabiki mbalimbali, wamefurahishwa na kitendo cha Rayvanny kusimama na kumtetea Fayma. Sasa lakini pia kuna jambo ambalo limejulikana hapa. Juma Lokole alimwongelea Fayma, lakini pia Juma Lokole alimwongelea Paula. Sasa katika issue ya Rayvanny kuingilia kati na kumkingia kifua Fayma moja kwa moja, watu wakaanza kuhisi kwamba huenda Rayvanny amebezi upande mmoja, kwamba huenda Rayvanny anampenda sana Fayma kuzidi Paula. Hilo ndio jambo ambalo tumeligundua siku ya jana. Sasa kupitia Instagram ya Fayma kuna vitu mbalimbali ambavyo ameanza kuviposti baada tu ya kugundua kwamba Rayvanny sasa hivi anaonekana kumpenda sana, na huenda ni kweli yale maneno ambayo Mange Kimambi alishawahi kuongea mara ya kwanza, akasema kwamba sasa hivi Rayvanny pamoja na Fayma wapo katika mahusiano ya kimapenzi, kwamba wamerudiana tangu tu ile siku ambayo Paula ameondoka Tanzania na kuelekea Uturuki, ndio siku ambayo Fayma pamoja na Rayvanny walirudiana. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria kabisa kwamba sasa hivi huenda kweli Fayma pamoja na Rayvanny wamerudiana, kwa sababu Rayvanny amepunguza kabisa kuonesha mapenzi kwa mwanadada Paula, lakini pia hata kuposti picha mbalimbali kwa Paula amepunguza. Hii inaashiria kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny amerudi kwenye kiota chake, amerudi kwa mwanamke ambaye anampenda kwa dhati kabisa, amerudi kwa mama watoto wake, na Watanzania wengi walikuwa wanaomba iwe hivyo kwamba siku moja Rayvanny aweze kurudiana na Fayma, na hivyo ndivyo ambavyo inaonekana Rayvanny amefanya sasa hivi. Sasa kupitia Instagram kuna posti mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo Fayma ameziposti siku ya leo na zinamuonesha ni mtu mwenye furaha sana, na pale chini kwenye comment watu wanasema hiyo ndio raha ya kupendwa, sio kujipendekeza, kwamba Fayma anapendwa kwelikweli na Rayvanny ukilinganisha na mwanadada Paula anaonekana kwamba anajipendekeza kwa Rayvanny. Hivyo mashabiki wameanza kumpa maneno ya kumpanga na maneno ya kumpamba Fayma leo na kumwambia kwamba uzuri Rayvanny anakupenda kutoka rohoni na anakupenda kutoka moyoni. Hiyo sio swali la kuuliza, kwa sababu ukitazama namna ambavyo Rayvanny anafanya kwa Fayma inaashiria kabisa kwamba ni kweli anampenda Fayma kuliko Paula. Sasa moja kwa moja hapo chini na kuomba uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny alivyomtetea Fayma siku ya jana, lakini pia namna ambavyo unahisi penzi la Paula pamoja na Rayvanny lipo sasa hivi. Unahisi kweli wataweza kufika mbali au unahisi tamati yao pamoja na mwisho wao umefika sasa hivi? Kwa sababu namna ambavyo Rayvanny anafanya inaashiria kabisa amechoshwa na penzi la Paula. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana Na nikutakie siku njema.